Bila shaka ni mzima buheri wa afya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unapatikana na unaendelea kuifuatilia Dream Online TV kwa habari zote kali hususani za kimichezo popote pale duniani unatupata kupitia Dream Online TV. Nikukumbushe tu kuweza kusubscribe. Nadondoka kiwanjani na kiwanjani kwenyewe basi ni kule Msimbazi, lakini alkadhalika nikihusisha pamoja na Jangwani. Kwenye habari kamili unaambiwa kwamba wachezaji wawili ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba ambao wote ni viungo Jonas Gerard Mkude na Saidi Hamisi Ndemla watakuwa wamepoteza dili lao Yanga kufuatia sakata la hivi karibuni lililomhusisha Mzambia Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka ikidaiwa kufanya mazungumzo na kiongozi wa Wanajangwani. Hivi karibuni ilitokea msuguano kati ya uongozi wa timu hizo mbili baada ya makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kudai alifanya mazungumzo na mchezaji wa Simba ili asajiliwe katika klabu yake na baadaye akaomba radhi na kudai kwamba ilikuwa ni utani tu. Habari ambazo Dream Online TV tumezipata kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kwamba kabla ya Mwakalebela kumtaja Chama, wachezaji waliokuwa wanafikiriwa na Yanga ni Jonas Gerard Mkude na Saidi Hamisi Ndemla, lakini kutokana na migongano hiyo kwa sasa wamenyoosha mikono. Kiongozi mmoja mwandamizi alituambia Dream Online TV kwamba mara nyingi usajili unaofanywa na timu hizi mbili umekuwa ukiendeshwa kwa siri sana, lakini kutokana na hali ilivyo kwa sasa si rahisi kufanikisha mpango wa Ndemla na Mkude. Kama kuwaliza Simba ingekuwa ni kwa Mkude na Ndemla, hawa tulitaka tuwasajili kwa pamoja na kuwatambulisha siku moja, lakini sasa Simba watakuwa makini nasi tumeachana na wachezaji wao, alisema. Awali ilidaiwa kwamba Mkude ambaye amewahi kutajwa sana akihusishwa kwenda Yanga na Ndemla ambaye msimu uliopita alitajwa kutakiwa na mabingwa hao wa zamani wangetinga Jangwani msimu ujao kama mambo yangekwenda sawa bin sawia. Hata hivyo, ujio wa Jonas Gerard Mkude ndani ya kikosi cha Yanga huenda ungekutana na vikwazo kutokana na nyota huyo kuwa kipenzi na cha mwekezaji mkuu wa klabu hiyo, namzungumzia Mohamed Dewji. Kuhusu Ndemla ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji waliodumu muda mrefu katika kikosi cha Simba na mwenye maelewano mazuri na Mo, safari yake ingekuwa rahisi kutokana na Yanga kumuahidi kumpa nafasi kubwa ya kucheza, tofauti na Msimbazi ambako mara nyingi amekuwa akianzia benchi. Bana, ndo kama hivyo Chama basi tunaweza kusema ametubua dili la Jonas Gerard Mkude pamoja na Saidi Hamisi Ndemla ambao basi ilitajwa kwamba anatakiwa ama wanatakiwa kutua Yanga, lakini mara baada ya kutibuka na kutokea sakata la Chama, basi Yanga wamenyoosha mikono juu na kuacha mambo kama yalivyo. Hii hapa ni Dream Online TV ambao basi tunapenda kukuletea habari ambazo zitakufanya uendelee kuenjoy na sisi, habari zote kali hususan za kimichezo kutokea katika viwanja vya hapa nyumbani. Japokuwa sasa hivi hatushuki viwanjani, lakini tukumbuke tu kwamba ligi kuu ipo ukingoni. Ni mambo madogo tu ambayo yamesababisha hayo, na sio madogo kama ambavyo tunadhani, ni makubwa, lakini tunaamini pia hili nalo litapita, si jambo lingine bali ni janga ama ni sakata la COVID-19 inayosababishwa na coronavirus, na tunaamini kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu kitapita. Naamini basi walio wengi wameendelea kuelimika na elimu ambazo zinatolewa na vyombo mbalimbali vya habari jinsi ya kujikinga na corona. Kwanza kabisa unatakiwa kunawa na maji tiririka safi na salama ambayo basi pia utakuwa unatumia na sabuni, alkadhalika kutumia barakoa ambayo ni maski kama utakuwa Kiswahili chake, lakini pia basi kuepukana misongamano, kukaa mbali mita 1 dhidi ya mwenzako na mambo mengine kama hayo. Dalili za korona ambazo ni kubwa na zinazotajwa sana ni homa kali, mafua, kifua kikavu, vidonda kwenye koo, joto la juu sana. Basi ukiona una dalili hizo, basi utapiga namba za simu ambazo zimekuwa zikitangazwa sana, ama utafika kituo chochote cha afya kwa ajili ya usalama wako na usalama wa umpendaye. Jikinge, jilinde na korona. Korona ipo, korona inaua. Hii hapa ni Dream Online TV. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari zingine zote kutokea ndani ya viwanja, nje ya viwanja, basi tunakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Endelea kutufuatilia. Nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.